WanawakeLive.
Sasa wadada hapa tulipokusanyika tayari tulishajifunza na tunaendelea kujifunza zaidi kwa ajili ya huu ugonjwa wa corona. Nashukuru sana hata serikali ilivyogundua kwamba wadada wa kazi ndio ni kipaumbele, maana tunakaa na familia, tunahudumia watoto, kupika, tunaenda masokoni na tunatoka tunaenda madukani. Tuendelee kujifunza zaidi. Haya, wadada nawakaribisha kila mtu aangalie namna kujikinga na ugonjwa wa corona.
Mambo ya kuzingatia kwa wasaidizi wa nyumbani katika kipindi cha mlipuko wa korona. Mama, baba, mlezi au kiongozi wa familia, mwelimishe msaidizi wa ndani kuhusu kuzuia maambukizi ya korona kwa kuzingatia yafuatayo: kuepuka matembezi yasiyokuwa ya lazima, kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni kila mara anapotoka, anapoingia ndani na kabla ya kutoa huduma kwa familia, kuvaa barakoa anapomhudumia mwanafamilia mwenye dalili za korona ambazo ni kama kikohozi, mafua makali na joto kali la mwili. Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto kupitia kitengo cha elimu ya afya kwa umma.
Kwanza nashukuru kupitia hili tangazo nililoliona, kwa sababu ni hata mimi limenihamasisha na kunitia hata mudi ya kufanya hii kazi kupitia serikali, kuona wanatujadili, wanatuthamini kupitia wadada wa kazi, kwa sababu kuna wengine wapo majumbani wanaogopa kufanya hizi kazi, wanajua hata tukifanya kazi hizi na huu ugonjwa ulioingia tutatengwa, tutakuwa tuthaminiki. Kwa hiyo kupitia hili tangazo hata wengine waliokuwepo nyumbani wakiliona hili tangazo watakuwa na hata mudi ya kufanya hizi kazi, kuonekana na sisi tunajaliwa.
Kwanza kabisa naishukuru serikali kwa hili tangazo walilolitoa kuhusu wadada wa kazi. Pili, nataka niwashauri mabosi, huu ndio muda mzuri wa kuwapa kipaumbele wadada wa kazi kwa wale ambao wana madada wa kazi majumbani kwao. Ndio muda mzuri kwa sababu madada wa kazi ndio wanabaki na familia zao, wadada wa kazi ndio wanabaki na watoto wao, wadada wa kazi ndio wanahudumia kila kitu ndani ya nyumba yao. Napenda kuwashauri wadada wa kazi kuweza kujikinga, kunawa mikono, kuwahimiza wageni wanaoingia majumbani kunawa, kuwahimiza watoto kunawa kila unapoingia ndani na kutoka.
Na pia napenda kuwashauri mabosi, hasa wale wenye dada wa kazi majumbani, kwamba ni lazima dada wa kazi apewe kipaumbele na mafunzo ya kutosha kuhusu hili janga la korona. Mabosi wengi tuna mitandao ya kijamii, tunafuatilia kwenye taarifa habari. Pengine labda muda ambao unaangalia taarifa habari wewe bosi, dada ana kazi jikoni. Lakini kama inawezekana, wakati unasikia tangazo au taarifa kuhusu virusi vya korona, hata kama dada ana kazi jikoni, dakika moja mwite dada asikilize. Mi najua lazima dada atapata elimu kidogo. Msisitize, kila siku tumekuwa tukiona kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao ya kijamii kuhusu hili janga. Unaporudi nyumbani, pia tumia muda wako kumwambia dada, leo kuna hiki, leo kuna hili, ili na yeye dada awe na utayari, awe na uelewa kuhusu hili janga.
WanawakeLive.